Assalamu alaikum, karibuni Juhys Kitchen. Leo nitawafundisha jinsi ya kutengeneza podini ya mayai. Tamu sana na rahisi kabisa kutengeneza. Ukitizama hii video mpaka mwisho na wewe utaweza kutengeneza sawa sawa kama hivyo au pia zaidi. Unaona? Laini na tamu ajabu. Kwa mahitaji utahitaji a third cup ya sukari. Okay, utaweka kwenye pani yako kama hivyo na utaweka safrani kiasi kama utapenda, sio lazima. Na utayayusha sukari yako mpaka iwe nyekundu. Okay. Sukari yako ikishakuwa kama hivyo golden brown utaitoa. Usiiwache sana kwenye jiko mpaka ikawa nyeusi. Unaona? Alafu sasa hivi utachukua pani yako ambayo utawekea podini yako, utapakiza mafuta kiasi, alafu utanyunyiza ile sukari kama hivyo. Okay? Na utaitandaza vizuri. Alafu kwa pembeni utavunja mayai mawili. Alafu utaweka kijiko 1.5 cha sukari na utapiga mayai yako vizuri mpaka yachanganyike vizuri. Sasa hivi nitaongezea kikombe kimoja cha maziwa ambayo nimeweka kijiko kidogo cha vanila na nilikuwa nimeshachemsha maziwa, yashachemshwa, so utaweka kiasi kiasi huku unachapa mayai yako kwa sababu hatutaki mayai yetu yajipike. Okay? So ile maziwa yanakuwa ya moto moto. Na utapiga hivyo mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Alafu pia utaongezea safrani tena kiasi kama utapenda. Okay? Na sasa hivi utachukua kichungio na utachunga ile maziwa yako kwenye ile sukari yako. Unaona? Na sasa hivi utachukua tray yako, utaweka ile podini yako na utaweka maji ya moto mpaka nusu ya pale podini yako imefika, na utabeki kwa moto wa 180 kwa dakika 60. Okay, na baada ya dakika 60 kama unavyoona podini yetu ipo tayari. Utaweka kwa fridge kwa masaa mawili. Na baada ya masaa mawili kama unavyoona utakuja kuigeuza podini yako. Na sasa hivi podini yetu ipo tayari kama unavyoona, rahisi kabisa kutengeneza. So utawekea zabibu kama hivyo kama utapenda. Okay, au utaweza kuweka chochote unachopenda mwenyewe. So kama umependa hii video naomba like ili nipate kujua niwaletee mapishi mengine. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele iliyopo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayopost baadaye. Na kama una swala yoyote naomba uache hapo kwenye comment section below, na pia ushare hii video na wenzako na wao wapate kujifunza. Unaona? Bila afya na maasalama.